Na kutengeneza mabarabara zenu. Sasa niwaulize watu wa Bungoma, sawa sawa, tukishamaliza kunyorosha elimu, watoto wetu wanasoma, tumeajiri walimu wa kutosha. Tumepanga mambo yetu ya kilimo, wakulima wanapata mbolea ya 2500, tunazalisha chakula ya kutosha, tunazalisha sukari ya kutosha. Tumepanga mpango hii ya afya ya SHA, kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila kuitishwa pesa. Tumepanga ile mipango ingine yote, alafu tumalizie kwa barabara. Hawa watu wengine watakuwa na maswali ya kutuuliza, watakuwa na maswali ya kutuuliza. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tumesema hatutaki tena siasa ya kugawanya Wakenya. Hatuna biashara na mambo ya ukabila, mambo ya chuki, mambo ya migawanyiko. Mimi nawauliza Bungoma, jameni, si nimetengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja? Niwaulize, si mimi nilishindana na Raila Odinga? Ni kweli ama si kweli? Lakini leo si mimi ndio kampena mkubwa ambaye nitapigia debe na kumpigia kura Raila Odinga awe chairman wa Africa Union Commission? Hiyo ndio siasa ya undugu, siasa ya uzalendo, siasa ya kuunganisha Wakenya, tukijua ya kwamba Raila Odinga akiwa chairman wa AU, yeye ni Mkenya mwenzetu, yeye ni kiongozi katika taifa letu la Kenya, na ile uongozi atatoa pale AU itafaidi Afrika, Kenya ikiwa ndani yake, na sote tumuunge mkono. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, inshallah Raila Odinga kwa wiki 3 atakuwa chairman wa Africa Union Commission. Sasa watu wa Bungoma, si namna hiyo? Watu wa Bungoma, nimewaambia wale watu wa ukabila, wa ufisadi, wale watu wa chuki, wale wa migawanyiko, wale wa mitego, wale wa mashares hawana nafasi ya kuhubiri chuki katika taifa letu la Kenya. Sisi tumeungana kama Wakenya, hatuna biashara na watu ambao hawana mpango yoyote. A man who is incompetent, he doesn't understand anything about the programs of the Republic of Kenya. He doesn't understand anything about UHC. He has no clue about housing. He has no clue about agriculture. He has no clue about our young people. Alafu anasimama pale anataka kutupatia lecture. Wewe unatupatia lecture ya ujinga, utupeleke wapi? Bure kabisa. Nyinyi kama tunaelewana jameni. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi mko na biashara na ukabila? Mko na biashara na chuki? Mko na biashara na kugawanyika? Si jameni tuungane. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Very good. Hapo ndio tuko. Tumeshakubaliana? Tumekwisha kubaliana. Na mimi nataka niwaeleze, there is no community in Kenya that is going to be isolated for whatever reason. There is no region of the Republic of Kenya that is not going to partake of the development of our nation. There is no religion that is going to be shunned or that's going to be outside. All of us, and I have a responsibility as the president and leader of this nation to bring all our communities together, all our regions together, work with all leaders so that we can forge a united front, so that we can create prosperity, we can create wealth, we can create jobs for our young people, we can make sure that there is correct healthcare in our republic, and we can create a prosperous nation where all of us will be proud to call home. And that is my mission, and I will not be distracted, and I will not be dissuaded, and I will not be blackmailed, and nobody is going to stand in the way. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Hapa niko na viongozi wengi. Mimi sitaki niseme peke yangu. Niko na wadosi wengi.